Umepatwa na nini? Eh? No, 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 it's okay. Usiogope, eh? Usiogope.
Oh no. Kwani imekuwaje tena?
Mtazame.
Ah, nyanyuka mwanangu.
Aya, nyanyuka mwanangu, twende ndani.
Nyie kina nani?
Nyanyuka tuondoke.
Aya, nyanyuka, twende.
Ah.
Twende ndani.
Nini sasa? Hebu twende.
Twende mwanangu.
Hakikisha huyo anakuwa salama eh.
Sawa.
Mimi naenda safari na Mogela.
Haya, njoo. Njoo.
Kwani wewe nani? Awe vipi?
Unaona bwana? Huyu ndio mke wangu huyu.
Awe mzee koma, wewe nani mke wako?
Ah, sasa hizi shemeji.
Njoo. Huyu ndio mke wangu kama vile nilivyokuambia. Mke wangu huyu ndio yule rafiki yangu anaitwa Sanga ambaye ana kituo chake cha matibabu. Ni rafiki yangu sana.
Karibu sana shemeji.
Asante shemeji.
Karibu eh.
Asante. Naona huku kwenu mnatunyima upepo wa bahari.
Sisi tupo bwana shemeji.
Jamani. Kwani vipi? Oya. Braza Da, afadhali mwanangu nisaidie hicho kipande cha nondo mwanangu, nipachue pachue nini hapa nisepe mwanangu. Oya bro, naongea na wewe mwanangu, naomba nisaidie hicho kipande cha nondo. Unajua mimi hizo mwanangu amenikurupusha muda sio mrefu hapa. Nisaidie mwanangu hicho kipande cha nondo mwanangu nisepe. Da.
Oya, kipande hicho hapo mwanangu, ina maana ukioni hicho. Acha mambo yako. Oya we sister, kutongoza kwenye alijui, usikubali, haina mabega hiyo. Kwa hiyo mwanangu, yani kumsaidia mwanadamu mwenzako, yani msela mwenzio unaona ndalilo. Wewe ndio ushaliwa wewe. Do. We mwanangu unapenda madem kinoma mwanangu. Sasa tuone kama watakuzika hao. Utapinda kiuno hicho wewe, bwege wewe. Kwani hapa sina panda kabisa hapa. Kuna mtu kaniloga hapa. Ah! Mimi nimetoka humu humu. Oya, oya sister. Oya. Oya nyewe dada nyie, nisubirini. Oya we nani? Oya we sina kujua we Mwajuma. Oya Kurwa. Oya we dada we. Oya we dada. Oya sister. Oya dada we. Jamani, kwani mimi nina gundu? Kumbe njia iko huko.
Halo? Halo, we nani? Da. Kwani atamaliza nyie mali basi? Kuendekeza uchawi tu watu wengine. Da. Halo.
Ora dingiwise.
Ah, ndugu yangu afadhali umepatikana yani, nimeuvagaa mkenge.
Umezama cha kike nini?
Yaani mwanangu hichi ni zaidi ya choo cha kike mwanangu.
Au ni hao marosto aride?
Wapi baba? Muda wote nazunguka eneo moja mwanangu, kani nimekula mishikaki ya mbwa.
Afu dingine wewe acha malomoni mengi, acha mapigo za kida free market, nyosha maelezo.
Ah, mwanangu nimeiba mali ya Mpemba, mali yenyewe mali basi mwanangu, madude dude tu yani mwanangu.
Ah, kumbe ni huyo Mpemba wise, kwani uko fasi ipi bablai?
Si nimeingia mtaa wa pili hapa mwanangu amenikurupusha, nimeruka ukuta. Baba, toa taarifa polisi, nimetekwa.
Ora dingi, acha hizo mapigo za kida free market, pambana hela wote, pambania kombe, acha huo da free market huko. Ora naocha lini sara ruwa hapo kati. Ruwa matingilingili hapo kati.
We nani? Au we jini? Umetumwa na Mpemba? Sasa jini, kama umetumwa na Mpemba, vitu vyenyewe hivi hapa dada yangu. Kama vitu nyie semeni tu nirudishe. Mrudishie Mpemba, mwambie mimi nimekoma. Aniruhusu nitoke mimi nisepe. Au we msukule.
Nahitaji unisaidie.
Mimi na msaada gani? Sasa hapo ndo unaposhindana na mimi. Kwani siwezi kukusaidia mpaka unifuate? Sasa ngoja.
Baba, njoo muone. Kumbe yupo huku.
Hebu nenda nje, nataka kuongea na dada yako. Maria, unaumwa au una tatizo? Hebu ongea na mwanao, manake huko anakokwenda sio kuzuri.
Maria, umepatwa na nini mama? Maria, ujue mimi ni msiri wako eh? Na isitoshe mimi ni mwanamke mwenzio. Mwanangu, naumia. Naumia mwenzio kukuona ukiwa kwenye hali hii. Hebu tazama. Huli chakula wewe. Maria wewe sio kuongea na mtu. Kwa nini usiniambie hilo tatizo lako ili niweze kulitafutia ufumbuzi?
Atasema.
Nani atasema?
Mimi nitasema nini?
Atasema tu.
Unahitaji daktari wewe.
Utasema.
Maria? Maria? Kimekupata nini umekuja kulala huku? Hii ndio hali yake. Mara nyingine unamkuta amelala huko garden. Mara amelala huko.
Ya, hili tatizo ni kubwa sana. Sasa itabidi niondoke naye kwa tiba zaidi. Tatizo lake ni kubwa sana.
Sawa dokta, nitashukuru. Maria. Haya, nyanyuka mwanangu. Nyanyuka mama.
Maria, inabidi uende mwanangu. Na hii ndio njia pekee ya kukusaidia wewe. Sawa? Dokta, naweza nikafuatana naye?
Bila shaka unaweza kuongozana naye mama.
Sawa, basi usiogope.
Tafadhali usiache wanichukue.
Usiogope. Si unamuona anavyoongea? Huwa anaongea vitu ambavyo havieleweki. Mara nyingine anaongea kana kwamba anaongea na mtu.
Nisaidie! Nisaidie! Tafadhali nisaidie!
Oho, kwani kuna nini lakini? Unajua hii swali ya kawaida hii. Unajua kimasiala masiala hivi hivi mimi nitakuwa mteule. Kimasiala masiala hivi hivi. Wewe ukisikia mtu kashua upako, ndo huu mtu kashua upako bila kujua, ndo kama hivi. Maana sio kwa mapicha picha haya. What a one man. German never give up. Maana kutoka stoki. Bora nipambane tu nijue nini kinaendelea. Mwisho wa siku nashangaa hapa nimekuwa mchungaji, nimefungua kanisa. Oh, baba mchungaji niombee. Oh, baba mchungaji niombee. Watu hawajui shuruba tunazozipata. Watu tunatoka mbali. Potelea mbali. Liwalo na liwe.
Maria, unajua ni mtoto mwema sana. Kipindi chote ambacho ulikuwa na furaha, ulikuwa na maisha mazuri sana. Na wazazi wako walifurahi kuishi na wewe. Lakini cha kushangaza nimeambiwa kwamba mwezi huu mzima hutaki kula chakula. Wala hutaki kulala chumbani kwako ulikokuwa unalala mwanzo. Pia hutaki kuongea na watu. Unaweza kuniambia nini tatizo? Nimezipata picha zako ulizozichora. Zinawatatiza sana wazazi wako, hawazielewi hata kidogo. Ila mimi nahisi zina maana fulani. Unaweza kuniambia hii picha ina maana gani? Hii hapa je?
Vipi kuhusu hii hapa? Maria, ni kweli? Vipi?
Huwezi kubadili future.
Una maana gani?
Usijihangaishe kusema. Yupo atakayesema.
Nani atasema?
Oa sister, mimi naitwa Monja.
Nakufahamu.
Unanifahamu vipi yani? Mbona mimi sikufahamu?
Muda bado. Utanifahamu tu.
Sister, unajua jina lingine mimi wananiita mentali. Sasa nakufahamisha tu kwamba uchawi hauendi kwa mentali. Oho. Unajua toka nimefika hapa, yaani naona mapicha picha tu, ni bora uniambie nini kimetokea ama kinaenda kutokea. Naona mapicha picha tu nichanganye. Kama vipi niruhusu mimi nisepe? Sijui kwa nini niko hapa. Oa sister,
Niahidi
nikuahidi nini?
kuwa utasema.
Mimi siwezi kukuahidi kitu ambacho sikijui. Oya sister. Oya. Oya sister. Sema. Eh?
Mibangi na madawa navuta inamchanganya, vyote navyoona yeye anaona sawa. Nipe kucha na mimi nipate, stimu inipanda kilichachuke, aroste imepanda mpaka nimoke, kama bwai we bwai leo pachimbike. Hey. Sivute
Natetema.
Sivute, sivute. Hey, hey, hey.
Jeshi la polisi kanda kuu ya Dar es Salaam linamshikilia mwanamke mmoja mkazi wa Mbezi Beach mwenye umri wa miaka 48 kwa kosa la mauaji ya familia yake yote wakiwemo watoto wawili pamoja na mumewe. Hata hivyo, jeshi la polisi limefanya upekuzi katika nyumba ya mtuhumiwa huyo, zimekutwa maiti nyingine 13 na mpaka sasa haijajulikana nini kisa cha mwanamke huyo kufanya mauaji hayo ya kutisha. Mkuu wa upelelezi amesema mwanamama huyo anayejulikana kwa jina la Sandra Mwanahoka amepimwa na hana tatizo lolote la akili na amekiri kufanya mauaji hayo kwa makusudi na yupo tayari sheria ifuate mkondo wake.
Maria. Maria. Pole sana. Nimeshaujua ukweli. Pole sana Maria. Hatimaye nimeugundua ukweli. Mama yako amefanya ukatili mkubwa sana kwenye familia yako. Amekuua wewe, amemuua babako, ameua familia nzima na watu wengine baki. Inasikitisha sana.
Pole sana.
Ukweli ambao unaujua ndio ambao watu wengine wanaujua. Lakini nataka nikwambie ukweli ambao watu wote hawaujui. Niahidi kuwa utasema ukweli.
Sawa. Nakuahidi nitasema ukweli.
Nifuate.
Maria, kwa nini usitumie muda wa kula kwa kuheshimu?
Ina maana mageni haya kwako.
Hapo ningeongea mimi, hapo ningeonekana mkorofi.
Kelele na wewe. Kwani akifanya hicho anachokifanya inawagharimu nini nyinyi? Mwanangu, usivunjike moyo mama. Ukadhani labda hatuheshimu hisia zako na wala hatuheshimu mawazo yako. Tunakupenda sana. Tunakupenda mwanangu. Wow. Yaani huyu ni mimi kabisa. Na umenipatia. Ha. Jamani. Huyu si ni baba yako huyu? Na hapa anafanya nini? Baba Maria,
Naam.
nahitaji kuzungumza na wewe.
Tuongee hapa au chumbani?
Hapa hapa panatosha.
Ehe.
Hivi mwenzangu umegundua nini kwa Maria?
Najua kwamba mtoto wetu anaanzwa na uchizi kwa kujiendekeza.
Kweli mume wangu? Hivi sisi wazazi ni wa kufurahia matatizo ya mtoto wetu?
Swali hili linapaswa kuuliza wewe ambaye unamwona mtoto anaharibikiwa na wewe unamtetea badala ya kumkemea.
Maria amekosa nini maskini ya Mungu? Na amefanya jambo gani baya? Kila siku ndo nakuelezea, labda hiki ni kipaji chake na sasa ndo kinajitokeza mume wangu.
Katika ukoo wetu sisi hakuna mtu yoyote mwenye kipaji cha kuchora. Kwanza hao madubwana yake anayoyachora usiku na mchana hayana kichwa wala miguu. Hivi anachokichora wewe unaweza kukielewa?
Mimi nahisi kuna kitu kwa Maria.
Sio nahisi kuna kitu. Huyu mtoto ni mgonjwa na anahitaji matibabu, na tukichelewa tu tumemkosa.
Haya, unaona hii? Huyu ni mimi na huyu ni mtoto mchanga.
Ndio nini sasa?
Ni lini Maria amejua mimi ni mjamzito?
Sasa mimi nitajuaje? Kama ulimwambia je?
Ah, wala sijamwambia mimi na hajui chochote.
Kwani uliniambia ujauzito wako una muda gani?
Ndo kwanza mwezi mmoja.
Kuna kitu nimekigundua.
Ikifika mwezi wa 3 mwakani ndio siku yako ya kujifungua.
Yaani Nyingine hizi.
Hii si tulipokuwa tuko hapa mezani tunakula?
Ndio.
Kwani imechorwa lini?
Siku za nyuma.
Unajua huyu mtoto anachora vitu ambavyo vitakuja kutokezea mbeleni. Na hii nayo, huyu si ni mimi?
Haya, mimi nafikiri tuendelee kutafakari kuhusu hili swala. Maana yake ndio hicho kipaji kikionyesha. Mimi niko ndani.
Sikujua kama nina uwezo wa kuona matukio kabla ya kutokea. Nilichokijua tu ni ghafla nimejikuta na kipaji cha kuchora. Lakini kilichonishangaza ni kuchora vitu nisivyojua maana yake. Lakini baada ya kuchora picha hii, nikagundua kuwa ninaweza kuona siku za mbele.
Kwa hiyo unamaanisha ulinijua mimi kabla?
Nilikuwa nikiona picha zako kwenye ndoto zangu.
Kwa hiyo unamaanisha nini nitakisema? Au unataka nikiseme siku hiyo?
Ukweli.
Maria mwanangu, kuna picha zozote ambazo umechora mimi nikiwemo? Hii inamaanisha nini? Huko unakokwenda ni kubaya. Unapaswa kusimamisha zoezi lako.
Kusimamisha nini? Kuona future?
Nani alikuambia kwamba kuna future hapa? Maria, hii sio future. Na hakuna future. Na hakuna mtu yoyote ulimwenguni ambaye anaweza kuona future.
Mimi naweza. Hata mimi nilikuwa siamini. Lakini baada ya kuona hili, Nimeamini.
Ili nini?
Tukio.
Maria, haya masuala nataka uachane nayo kabisa. Usiendelee kabisa na hii biashara hii. Umesikia? Halo, mambo yameharibika.
Kivipi mzee?
Maria kajua kila kitu.
We, nani kamwambia?
Hakuna aliyemwambia. Hata mimi nimechanganyikiwa, sijui imekuwaje kuwaje.
Da. Kwa hiyo wewe umejuaje kama anajua?
Wewe ukija nitakuelezea, lakini sijajua yanafahamu kwa upana gani. Unajua huyu mtoto kachukua tabia za marehemu bibi yangu. Unakumbuka nishakwambia kwamba marehemu bibi yangu alikuwa na uwezo wa kutabiri mambo ambayo hajawahi kutokea?
Ndio uliniambia.
Basi Maria naye yuko hivyo hivyo. Alianza na tabia za kuwa peke yake peke yake. Mara akawa halali chumbani kwake, akahama kabisa, akaja akahamia store. Mwisho akawa hata kula pia hataki. Hapo ndo nikaja kugundua kwamba Maria kachukua tabia za marehemu bibi yangu. Isipokuwa tu Maria yeye ana uwezo wa kuchora katika kutabiri kwake, na tofauti kabisa na marehemu bibi yangu ambaye yeye alikuwa akielezea watu matukio moja kwa moja. Lakini kwa wakati huo watu walikuwa hawamwamini na hawamuelewi. Lakini alipokuja kufariki tu, basi yale matukio yote alikuwa akielezea yakaja akadhihirika. Hapo ndo watu wakaja kufahamu kwamba alikuwa akiongea ukweli. Basi na Maria naye hivyo hivyo.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba mkeo anajua kila kitu.
Mke wangu anafahamu tu kwamba Maria ana uwezo wa kutabiri, lakini sijamuelezea chochote kuhusiana na marehemu bibi yangu.
Sasa hiyo ni safi, ibakie kuwa hivyo hivyo.
Ehe, na mimi nataka kumweka chini mke wangu ili nimmaanishie kwamba Maria hana uwezo wa kutabiri, isipokuwa tu ana usumbufu wa akili. Alafu nataka nimuunganishe na wewe ili tujue kitu gani nitakachokifanya.
Mwenzangu, mbona uko huko sasa hivi?
Si unajua tena nilikuwa najaribu kutafakari mustakabali wa huyu mtoto wetu.
Haya, katika kutafakari kwako, kuwaza na kuwazua, umegundua nini?
Kitu ambacho nimegundua, hakuna mtu yoyote mwenye uwezo wa kuweza kutabiri jambo likatokea.
Maria mbona kaweza?
Maria ana tatizo, na hili tatizo lake ni la kiakili, na tusipofanya bidii itakuwa hali mbaya.
Mbona sikuelewa?
Marehemu bibi yangu alikuwa na tatizo kama hilo, alikuwa akitabiri tabiri mambo, watu wakaanza kusema sijui yeye ana uwezo mkubwa na nini, lakini kumbe alikuwa ana jini ambayo anamsumbua. Baada ya miezi mitatu tu bibi yangu alikuja kufariki, na kile kifo kilikuwa cha utata sana.
Mungu wangu. Sasa unamaanisha kwamba mtoto wetu pia atakutwa na hili tatizo?
Tusipochukua hatua za haraka huyo tumemkosa.
Sasa tunafanyaje?
Si unamjua yule rafiki yangu ambaye ni dokta mtaalamu wa masuala ya saikolojia? Sasa yule mimi nitakuunganisha naye, alafu yeye ndo atakuja kumtibu Maria kwanza, kabla hatujaanza masuala mengine kwenda kwenye masuala ya ushirikina.
Kwa hiyo inaweza kumsaidia eh?
Sana sana tu.
Haya basi, mimi niko ndani.
Sawa.
Unaweza kuniambia hii picha ina maana gani?
Hii hapa je? Vipi kuhusu hii hapa? Maria, ni kweli? Vipi?
Huwezi kubadili future.
Una maana gani?
Usijihangaishe kusema. Yupo atakayesema.
Nani atasema?
Kwa hiyo ina maana ulijua tukio litakalomtokea huyu jamaa kabla halijamtokea.
Ndiyo.
Sasa kwa nini umeruhusu litokee na hujalizuia?
Yeye ndiye aliyechagua kutokea kwa tukio hilo. Baba yangu na Sanga wamekuwa wakifanya biashara haramu ya kuuza viungo vya binadamu.
Mke wangu huyu ndio yule rafiki yangu anaitwa Sanga. Ni rafiki yangu sana.
Karibu sana shemeji.
Asante shemeji. Tatizo lake ni kubwa sana. Itabidi niondoke naye kwa tiba zaidi.
Nisaidie! Nisaidie! Tafadhali nisaidie! Na tayari wameshaua watu wengi sana kwa imani zao za kishirikina.
Hata hivyo, jeshi la polisi limefanya upekuzi katika nyumba ya mtuhumiwa huyo, zimekutwa maiti nyingine 13 na mpaka sasa haijajulikana nini kisa cha mwanamke huyo kufanya mauaji hayo ya kutisha.
Uwezo wangu wa kuona yaliyojificha ni kikwazo kikubwa sana kwao.
Na katika mazungumzo yako na Maria uligundua kitu gani?
Mzee, nimegundua kwamba kile ulichoniambia ni kweli mzee.
Kwa hiyo una ushauri gani?
Kwa nini tusimtumie Maria kwenye kazi zetu hizi?
No, haiwezekani kumtumia Maria. Kwa sababu ukumbuke zile picha ambazo anazichora. Zikija zikisambana zikifikia watu wengine itakuwa ni hatari sana kwetu sisi.
Nilichora picha ikimwonyesha baba akipigwa risasi na mtu asiyejulikana. Ilimtisha sana.
Tukubali tukatae, Maria anaona kinachotokea mbeleni. Vipi tukimtumia yeye kutabiria mambo yatakayotokea mbeleni kabla hayajatufika sisi? Mfano, tunaweza tukawa tumefanya jambo halafu polisi wakagundua na Maria akawa tayari ameshachora kwenye makaratasi tukaona. Huoni kama tutakuwa tumeescape tatizo na kuwa safe side?
Wewe unaongea hivyo kwa sababu picha zako hazijachorwa kwenye yale makaratasi. Na ukumbuke sisi tumekula kiapo. Kwa hiyo ni hatari kubwa sana. Chochote ambacho kiko mbele yetu kinajaribu kutuzuia lazima tumalizane nacho.
Sawa mzee, lakini kumbuka ile ni damu yako.
Maria ni mtoto wangu mimi na sio wa kwako. Na ninasisitiza tena, chochote ambacho kitajaribu kutuzuia katika shughuli zetu lazima tumalizane nacho.
Mi naona tusitishe hizi kazi zetu kwa muda mzee, mpaka hapo tutakapopata solution ya tatizo la Maria, alafu tutaendelea.
No, hakuna solution.
Akadhani kwamba mtu huyo asiyejulikana ni Sanga.
Oh, kumbe ni wewe. Sasa naamini kweli Maria anaweza kuona future.
Akadhani pia huenda ni Mogela.
Na wewe umeshawahi kutumia bastola?
Hapana.
Haujawahi kutumia kabisa?
Baba, kuna tatizo kwani?
Nilikuwa nataka kufahamu tu kama umeshawahi kutumia bunduki au bado hujawahi kutumia.
Yule yule rafiki yangu ama babake mwindaji yule nilikuwa nakwambia hapa, kuna siku alishanichukua tukaenda wote. Ndo niliposhika bastola huko.
Oh. Unaweza kunionyesha jinsi ambavyo unalenga shabaha?
Pale kulikuwa na moja kubwa ile, alafu kuna nyingine ambayo babake anayo ndogo ndogo hivi.
Oh, kwa hiyo mlikuwa mtumii bunduki, mlikuwa mnatumia bastola.
Mimi nilichukua babake ile ndogo ile.
Oh.
Kupiga unaweka mguu mmoja mbele, unaweka hivi vizuri, unaweka target. Alafu unavuta pumzi.
Maria.
Chora. Yaani katika maisha yangu yote sijawahi kutishwa jinsi hii. Wewe una kipaji kizuri sana cha kuchora. Ikiwa unaweza kuchora picha nzuri kama hii, kwa nini ushindwe kuchora picha hii na umalizie, ili tuweze kuona sura ya mtu ambaye anataka kuniua mimi?
Unajua maana ya hii picha? Huyu ni wewe na huyu ni mamako wa kambo, Mama Mogela. Ni mamako wa kufikia. Hii tarehe ulioandika hapa, tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 1995, ndio siku ambao nilikukabidhi wewe kwa mama yako wa kambo ili akulee baada ya mamako mzazi kufariki. Hizi picha zako ambazo umezichora hizi sijazikagua vizuri. Nafikiri kuna nyingine sijawahi kuziona kabisa, na huenda ikawa kuna mchoro ambao umechora inamuonyesha marehemu mamako pale mahali alipo. Hii inaweza kuleta maana fulani muda sio mrefu. Unataka kufahamu wapi alipo mamako? Huyu ndo marehemu mamako. Na marehemu mamako nilimuua mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Na nilimuua baada ya kuanza kunifuatilia fuatilia na kunichunguza. Aligundua hii siri ya biashara yetu mimi na wenzangu. Hivyo unajua ni kwa nini mpaka sasa upo hai wakati Mogela hayupo, Dr. Sanga hayupo na wengine wengi tu ambao wafahamu. Wewe ni mwanangu na ndio maana mpaka muda huu bado upo hai. Naomba umalizie kuchora hii picha. Kuna kitu unataka kuniambia? Kwa hiyo hutaki kuchora eh? Eti Maria. Eh? Oh. Unataka kuongea kama marehemu bibi yangu alivyokuwa anafanya, si ndio? Vizuri sana.
Yale ambayo yalimfika marehemu mama yako.
Maria, nifanye nini ili nikusaidie? Maria, sema nifanye nini ili nikusaidie? Eh?
Umefuata nini hapa ndani?
Eh? Umeniona?
Pumbavu nini?
Nisamehe mzee wangu.
Kwani unafuatilia nini?
Nisamehe.
Kuanzia hivi sasa nataka utoke hapa ndani.
Sawa, nitoke.
Umesikia? Nataka uondoke mara moja.
Amka! Amka!
Uondoke sasa hivi.
Yanayoendelea hapo sio ya kweli. Amka!
Oya, mbona mnanichanganya?
Umenielewa?
Anakuchanganya hapo tu ili usiseme ukweli. Amka!
Unajifanya mwendawazimu sio? Unaongea na nani? Mimi nakwambia utoke alafu unajifanya uelewi.
Amka! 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 Wewe, amka! Huwezi kufanya lolote kwa sasa, kwa sababu huu sio wakati wako. Hapa ulipo ni miaka miwili iliyopita. Huwezi kubadili chochote. Yaliyotokea yameshatokea. Ni wewe pekee ndiye unayoyajua yote haya. Wengi wanadhani ni mama ndiye aliyeyafanya haya, lakini sio kweli. Baba ndio aliyeniua mimi. Mama alimuua baba kwa kujaribu kunitetea mimi. Na kuomba useme ukweli ambao utamweka mama huru. Kumbuka uliniahidi.
Ndio tuelezeni mauaji yalikuwaje na ilikuwa na nani amesababisha?
Mibangi na madawa navuta inamchanganya, vyote anavyoona yeye anaona sawa. Mibangi na madawa navuta inamchanganya, vyote anavyoona yeye anaona sawa. Nipe kucha na mimi nipate, stimu inipanda kilichachuke, aroste imepanda mpaka nimoke.
Mbwai we mbwai leo pachimbike. Hey. Sivute